Wizara ya Madini na Nishati imesema serikali ipo tayari kurekebisha changamoto za kisera na kiutendaji ambazo zinawakabili wawekezaji wa sekta ya gesi na mafuta nchini ili kuwavutia wawekezaji wengi katika sekta hiyo. Akizindua kongamano la nne la wadau wa gesi na mafuta, naibu katibu mkuu wa Wizara ya Nishati na Madini anayeshughulikia nishati, Dr. Juliana Pallangyo amesema marekebisho hayo yataiwezesha sekta ya viwanda nchini kukua kwa haraka.
Chopa uhakika tu ni kwamba serikali yetu ya awamu ya tano kupitia kwa mheshimiwa wetu Rais Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwamba tunataka iwe nchi ya viwanda, na gesi ni moja ya kiinua kitakachoweza kuinua nchi kufikia uchumi wa kati. Kwa hiyo tumewapa assurance au uhakika kwamba serikali ipo kusapoti juhudi zote zinazofanyika.
Naye mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya udhibiti wa nishati, maji na mafuta EWURA, Felix Ngamlogosi amesema mkutano huo unawashirikisha wadau wa gesi na mafuta kutoka maeneo mbalimbali duniani na utasaidia Tanzania kujitangaza kwa uwekezaji.
Kama nchi imefanya uvumbuzi wa gesi ya kutosha nyingi. Sasa inatakiwa gesi hii ambayo imezinduliwa ama imevumbuliwa iweze kutumika kwenye uchumi, na matumizi ya gesi kama hii kwenye uchumi yanataka kushirikisha wadau kwa namna mbalimbali, na hususan kwenye masuala ya kuhakikisha kwamba changamoto za kisera, changamoto za kiutendaji zinatatuliwa.